Ushabiki kitu kibaya sana. Tunakuja hapa ndio sisi oye oye oye. Anakuja Peoples anasema power. Sasa ukiondoka unajiuliza hasa hasa pale kwenye mazungumzo yale nimepata nini hasa? Na hapa mfano nimekwenda leo Mugusu, wakanisomea risala. Wanasema wana matatizo. Tatizo lao la kwanza wanataka umeme. Nilikuwa na mtu wa umeme pale, nikamwambia bwana we, fanya kila namna uweke umeme. Nikampigia simu Waziri Mwijage akasema mwambie aweke kwenye mradi wawekee umeme. Atawekea umeme. La pili wakaniambia tusaidie mkopo au tupate ruzuku ya serikali kutoka Wizara ya Nishati na Madini. Akasimama jamaa wenu akaniambia ngoja mimi nijibu. Nikamwambia njoo wajibu. Tulikuja tukawatengenezea mpango kutoka wizarani, wakapata wako 541. Tukasema wakopeshwe shilingi bilioni 3, sio kwa mara moja ila kwa awamu. Ndio bure. Na wanapewa kwa vipindi bilioni 3. Mwenyekiti alikuwa anasema, nasema uongo mwenyekiti? Wakaja watu wa Peoples wakawaambia, na kaeni mbali na hizo fedha. Unajua kwa nini mnapewa? Mlima wenu unanunuliwa. Jamaa wakasema kama ni hivyo na fedha hizo zirudi, hatuhitaji. Leo wananisomea risala, tunaomba ile ruzuku irudi. Sasa nawaambia kwa nini mlikataa? Wakasema sasa bwana, yale mambo ya zamani tulidanganywa, sasa tumejenjeruka, wewe tupe tu. Haya mambo ya kudanganyana. Anakuja hapa wapinzani wanasema maneno mengi ya uongo, wanatia chumvi. Wamekwenda Mtwara wakawaambia wale wananchi, gesi yenu imechukuliwa, kuna bomba imepitishwa chini, imeshafika Ulaya. Wale watu wakasema no, tumelala hapa, kumbe gesi imeshaondoka. Nisikilizeni watu wa Geita, hii habari ya gesi wanaambiwa Watanzania, wacha Kikwete, rais anayekuja ataondoka madarakani, meli ya kwanza haijaondoka kupeleka gesi nje, meli ya kwanza. Miaka 10 ya maandalizi, lakini wapinzani wakienda wanaambiwa gesi yenu imechukuliwa, na jamaa wanapiga makofi, wanatoa mashati, wanakimbia, wanatokwa na majasho. Jamaa wakimaliza wanapanda ndege, wanarudi Dar, wanasema tumefanikiwa. Na yule aliyekimbia anafanya maandamano, akirudi jioni nyumbani, mama anamuuliza vipi chakula cha jioni, anasema niache, nimechoka leo. Habari ya Mugusu hiyo. Mambo ya kudanganywa. Kila kitu kinatakiwa kipimwe.